Ndugu mtazamaji wa Manyanda Online TV, leo nimetembelea kitalu cha Bwana Enoki, mtaalamu wa miche, mtaalamu wa matunda, mtaalamu wa vitu vingi sana. Nataka leo tupate kujua nini zaidi anachokifanya na tujue ni tunaweza kupata miche ya aina gani hapa na tukapata kupata matunda mazuri kabisa kutoka kwake. Karibuni sana tupate kumsikiliza kwa elimu atakayotupatia. Niko hapa Kateshi Hanan Manyara kwa ajili ya hilo jambo, naye atuhabarishe ni nini ambacho kinatakiwa tukifanye na tukijue zaidi. Matunda yapo, miche ipo, tupate kufurahia zaidi. Karibu sana tupate kumsikiliza Enoki Tarimo.
Naitwa Enoch. Naitwa Enoch Tarimo. Hapa tuko kwenye bustani kitalu hapa. Hizi kwa mfano kama hizi ni miparachichi. Bado hazijafanywa budding. Bado hazijafanywa budding. Tuko hapa tunazifanyia budding. Tunazibebesha, tunaziunga ili ziwe za muda mfupi.
Naam, naomba nikuulize swali moja ambalo pengine Watanzania ili wajue, mtu hajaelewa vizuri kwamba badi ni nini.
Kufanya budding ni kitendo cha kuchukua ruti na kuibebesha kikonyo ambacho kimeshazaa ili iwahi kuzaa iwe ya muda mfupi.
Ili kipate kuwa cha muda mfupi, je, mnafanyeje?
Ndio hiyo process ya kufanya budding.
Na huo mti wa muda mfupi unapatikanaje?
Huo mti wa muda mfupi hapa zinapatikana. Kwa mfano kama hivi vikonyo tunaagiza kutoka Mbeya, Tukuyu kule au Njombe, parachichi anaagiza Mbeya kule au Njombe. Kisha vileta hapa ndio navifunga.
Sawa. Na faida zake zikoje ili mtu apate kutumia matunda haya kwa muda mfupi?
Faida yake ni kwamba kuliko kusubiri mti, yani kuotesha mbegu ije izae miaka 10, 15, 20. Faida yake ni kwamba huu mti ndani ya miaka 2 unaanza kuzaa.
Naam, je, hasara zikoje kama mtu hatoweza kuzingatia kwa huu mche aliyouchukua ambao tayari wewe umeuzalisha?
Hasara ni kwamba anakuwa amepoteza rasilimali pesa, kwa sababu huu mti pia ni gharama, na hapo zilipo ni za gharama, maana yake anataka aende akautunze, la sivyo asipotunza utakufa, mti unakufa, maana ni mmea unatakiwa matunzo.
Je, unanyeshewa kwa siku mara ngapi?
Kwa siku unanyeshea mara moja,
Mara moja.
Mara moja.
Inakuwa asubuhi ama mchana au jioni?
Kama sio asubuhi, basi unanyeshea jioni. Mchana hauwezi kunyeshea mchana kwa sababu jua linakuwa ni kali, unakuwa unaunguza mmea. Ni miti ya apple. Apple kabisa, hii apple kabisa ambalo mnaagiza kutoka South Africa zinapatikana hapa, pamoja na hizi hapa matunda damu pia, yani matunda damu kwa Kiingereza wanaita plums.
Kwa hiyo wananchi wa Kateshi wategemee kwamba sasa kutokuagiza South Africa, sasa miche hii inapatikana.
Miche inapatikana hapa hapa Kateshi. Ni mtu aje anakuja anachukua, anaenda anaotesha nyumbani kwake, anaanza kula maepo. Yaani ya muda mfupi kabisa, yote amefanyiwa budding. Ukiangalia yote imefanyiwa budding.
Je, ni kwa shilingi ngapi huu mche unaweza ukaupata?
Miche ya maepo ni shilingi 8,000 tu. Ndio.
Basi tutegemee kwamba wananchi wataweza kufika hapa na watafanya mambo makubwa sana kwa kuchukua miche mizuri na kwenda kupanda nyumbani kwao na kupata matunda kwa urahisi kwa mwaka mmoja na nusu, si ndio?
Yote inapatikana Ndio. Karibuni sana. Mwaka mmoja na nusu, miaka 2, uhakika lazima uanze kula matunda. Hizi zinaitwa Chamas Paris au kwa jina lingine Waswahili tunaita miti ya Krismasi. Hizi hapa ni miti ya urembo inapatikana, karibuni sana, inapatikana.
Asante. Je, mwananchi anataka kujua kwamba huu mti ni kwa shilingi ngapi?
Hizi hapa ni shilingi 8,000 tu. Sana. Ni mti ambao ni mzuri, unakuwa raundi, kwa maana wanaita Chamas Paris, Chamastufe.
Je, huu mti unafaa kupandwa sehemu gani?
Sehemu yoyote ile, sehemu yoyote ile inastawi vizuri kabisa, hauna shida yoyote. Pale hapa nyuma yangu hapa ni aina nyingi tu za maua, zote ni aina nyingi tu za maua, kila aina ya ua zinapatikana.
Kila aina ya ua zinapatikana zote kama unavyoziona, zote ni maua aina mbalimbali.
Haya maua yanakuwa ni shilingi ngapi kwa kila mche?
Maua yaliyopo hapa ni kuanzia 2000 mpaka 5000 mpaka 6000.
Ndugu mtazamaji, kama unavyoona shamba hili kwa Bwana Enoki Kateshi Hanan Manyara, nimefika hapa kwa ajili ya kumuuliza maswali mawili matatu kwa ajili ya kujua kwamba hii miche inapatikana wapi na inakuwaje na gharama zake ni zipi. Je, tunaweza kuzipata kwa bei gani? Basi nimefika hapa naye amenipa majibu ya kuridhisha kabisa kwamba miche ipo inapatikana tena kwa urahisi kabisa, kwa bei nzuri kabisa, na unapata matunda ambayo yanafaa kwa matumizi ya nyumbani kwa muda mchache sana na kwa muda mfupi sana, kwa miaka yani isiyozidi miwili. Asanteni sana, endelea kufuatilia Manyanda Online TV ili kujua zaidi. Endelea kufuatilia peji yangu ya Facebook Manyanda Online TV, YouTube. Basi asanteni sana watazamaji, karibuni sana Kateshi kwa Bwana Enoki upate miche mizuri ambayo inaridhisha kabisa.